Mimi ni mtu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Mambo yote ambayo nilifika kwenye vituo kukagua, mkawa mmenieleza, yalipata ufumbuzi. Tulikuwa Saranga pale siku ile, tuna sikukuu yenu pale, mlizungumzia kuhusu vifusi, nikawaambia kabla ya asubuhi kesho barabara hii itakuwa imetengenezwa. Ilitengenezwa pale, uongo kweli? Kuwa na kero ya mikataba, na hii kero inaendelea mpaka leo. Ni washauri sasa. Juzi tulifanya jaribio moja tu, tukauchukua mkataba wa kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kudhulumiwa. Mikataba yenu mnaijua mnayoingia. Akaingia mkataba yule kijana, miezi 6 kabla ya miezi 24 kufika, yule mwenye chombo akaenda kupiga maneno polisi kumtishia kijana, akabidhi chombo polisi. Mtu kahangaika miezi 18, bado miezi 4, lakini anatengeneza mchongo kuchukua kile chombo. Wakaja viongozi wa bodaboda ofisini kwangu, nikakaa nao tukapitia mkataba, na mshukuru RPC wa Ubungo, lakini RPC ni Kinondoni. Nikampigia simu pale ofisini kwangu kwamba liko jambo ofisini kwako limeletwa na mwenye bajaji, lakini ukweli uko hivi, sheria inasema hivi, haya ni makubaliano binafsi, hakuna jinai, hakuna chochote kilichofanyika. Naomba polisi wako waachane na jambo hili, hii ni haki ya mtu, isidhulumiwe kutumia polisi. RPC alichofanya akaamrisha jalada lile kufungwa na kuondoka pale, kijana yule aendelee kufanya kazi na bajaji yake. Hii ni faida ya kuwa na mwanasheria. Yule kijana alikuwa barabarani hakanyagi, anajificha ndani, anaogopa kuonekana kwa sababu wanamtishia masimu mengi. Lakini nikamwambia fanya kazi, mpaka leo anafanya kazi yake, anapeleka hesabu kama inavyotakiwa. Kuna mchezo mnafanyiwa, miezi ikikaribia kuisha, unaambiwa usiingize hesabu, na wewe unakubali usiingize hesabu. Mtumie hata kwenye Mpesa, mtumie hata kwake, mpelekee mlangoni, akizikataa shauri yake. Sisi tutaangalia mkataba unasemaje. Unapokuwa kiongozi, raha ya uongozi wako ni kusikiliza zaidi watu wanasema nini, wanasema nini kuhusu tabu zao. Kwa ninyi viongozi wa bodaboda, matarajio yetu sasa ni kwamba mtakuwa kipaumbele chenu kiwe ni kusikiliza zaidi hao wanasema nini, shida zao, kero zao, matatizo yao. Tupendane, lakini tuaminiane. Tuaminiane. Tukiaminiana ndipo tunaweza kuivusha jamii, kuitoa hatua moja kuipeleka hatua nyingine. Mara nyingi watu wanaofanya mambo makubwa ya kuisaidia jamii ni wengi sana, ni wengi sana. Wanaweza kawa ni viongozi, lakini kwa uzoefu wetu katika jamii zetu, na wengi si viongozi, hawana mamlaka ya kiserikali. Wale bodaboda ni ajira, bajaji ni ajira na ni kazi. Tunaposema kazi, si lazima kazi za kutumia kalamu. Ninyi mmejipatia kipato chenu kutumia kazi hizo. Kwa hiyo niwaombe kwanza ninyi mwe watiifu, mtii sheria ninyi wenyewe, mfuate taratibu ninyi wenyewe, lakini sasa mwe wasafi katika mikono yenu. Unapokwenda kudai haki, sisi wanasheria hamjui siri ya kuvaa suti nyeusi na shati nyeupe, na wote tuna mavazi yetu maalum ya kisheria. Yale mavazi huyavai mpaka uapishwe na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa mwanasheria. Tafsiri yake ni kwamba tuko wasafi tukasimamia haki za watu. Sasa tunatarajia sisi tuwe wasafi kwanza, ninyi mnatuletea majambo yenu kuyasimamia, nanyi mje na mikono misafi, ili tupate nguvu ya kuwasemea kwenye vyombo vya dola na sheria. Ukidaiwa cha juu, niye mnakijua cha juu, ukakitoa cha juu, maana yake na wewe ulikuwa hujakidhi vigezo. Lakini kama unafuata sheria, huwezi kutoa rushwa hata siku moja, hata siku moja huwezi kutoa rushwa. Na mtu hawezi kudai rushwa kwa sababu umesimamia utaratibu, umenyoka. Lakini kama mambo yako, kofia huna, una moja kwako, abiria hana, pikipiki materi yamekwisha, bajaji haina taa, haina honi, chai utatoa tu, chai utatoa tu, na utabaki unasononeka kila siku kwa sababu ukufuata nini? Utaratibu. Fuateni utaratibu ili kusudi chama hiki kiwe na heshima. Lakini naomba niwaase, leo mna mwanasheria ninayeheshimika kwa mujibu wa sheria za nchi yangu. Nisingependa kusikia bodaboda mmejihusisha kwenye matukio ya uhalifu. Nisingependa kusikia jambo hilo, singependa kabisa.
Litanivunjia heshima, litanivunjia heshima, na mkinivunjia heshima mimi, mnavunjia heshima ya taaluma yangu. Uwakili si wangu, si mali yangu, ni mali ya umma. Kwa hiyo mkinivunjia heshima mmeniharibu. Kwa hiyo nawaomba muhakikishe mambo yenu mnayafanya vizuri, msishiriki matukio ya uhalifu. Na kwenye vyama vyenu huko mkigundua kuna mtu anashiriki matukio ya uhalifu, mfuteni wanachama. Futa wanachama akafanye kazi nyingine. Kama ni za uhalifu atakumbana na polisi huko vichochoroni. Lakini msikubali kufichiana siri ya uhalifu. Lakini pia ninyi mtusaidie kufichua wahalifu. Kwa uchache wewe unapakia watu 10 kwa siku moja. Kwa uchache watu 10 unawapakia. Kwa unakutana na watu wengi wenye tabia mbalimbali, wenye mambo mbalimbali. Ni muhimu sana ninyi kusaidia. Toeni taarifa za siri kwa viongozi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Na kila sehemu kuna mwenyekiti wa mtaa. Mpeni taarifa mwenyekiti wa mtaa.
Tambulisha mtu ambaye anatusaidia katika maisha ya leo. Ni kweli vijana wangu wengi sana, takribani 23 wamesaidiwa, ambao walikuwa wanapokonywa bajaji au walikuwa wanapokonywa bodaboda. Madereva oye! Lakini kupitia jeshi la polisi tunashukuru sana, wao wametusaidia kwa namna moja nyingine kushirikiana kuwapa elimu vijana wetu. Kati ya vijana madereva 10,800 watu waliopata elimu ya usalama barabarani sasa hivi wanafika karibu 7,920, na waliopata leseni karibu watu 5,130.